Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu tena na nyenyekea kupata nafasi nyingine tena kuongea na watu wa Mungu, hasa kina mama na kina dada. Dada yangu, leo nina ujumbe mfupi kwa ajili yako. Ujumbe wangu unasema, anzia hapo ulipo, hapo ulipo, anzia hapo ulipo. Maana yake nini? Wengi wengi mnakuja mnahitaji ushauri, wengi mmeokoka, una nia njema, unamtafuta Mungu. Na nikupe hongera, nikupe pongezi kubwa sana, kwa sababu wengi hawana hiyo neema. Lakini kabla ya kuendelea na neno sana, hebu tuombe, tukabidhi kipindi hiki mbele za Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu. Asante kila nafasi tunayoipata kumega mkate wa uzima ni baraka kwetu. Ni neema ambayo wengi tunajua hawana nayo, tunaelewa hiyo. Kwa hiyo Bwana, tuichukulie kwa wepesi. Tunakushukuru, tunakubariki, tunakuomba na kukusihi. Bwana Yesu, tutakase tunapoenda kutengeneza neno hili, kushare na watu wa Mungu, ili dada yangu, mama yangu, ndugu yangu akapate nguvu ya kusonga mbele. Tunamsihi Roho Mtakatifu akawe mwalimu wetu. Hata mimi ninayefundisha hili neno ninaenda kupata kitu kipya. Tunawafunika vifaa vyote vinavyotumika katika ujumbe huu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba uwe nasi mpaka pale mwisho kipindi kitakapoishia. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Sasa dada yangu na mama yangu, ngoja nikwambie neno la kukupa moyo. Unajua Bwana Yesu alipotukuta kila mtu alikutwa mahali fulani. Sasa usikate tamaa na zile changamoto unazokutana nazo. Mtu ukiokoka ni lazima shetani, ni lazima zile roho zilizokuzoea zimekuzunguka. Kila mtu anazaliwa na roho za kwenye ukoo, roho za zinaitwa familiar spirits, roho za mji unaoishi, mtaa unaoishi, zile roho zinazokuzunguka. Na tuna malaika ndio ambao wanaandika kila tunachokifanya. Kuna malaika wana kazi mbalimbali tuliopewa. Sasa usitegemee utampokea Yesu na usipate changamoto, hasa kama umepokea kwa kumaanisha kwa moyo wako wote. Sasa usishangae, usishtuke makwazo yanazidi, usishangae hii inakuwaje, mbona sasa nataka hatua kwenda hatua ya pili, naona changamoto, nataka futa mahali pa kubatizwa ni changamoto, labda uko mbali na nchi na watu wengine, watu wa Mungu hawana maneno ya kuwapa watu wenzao moyo, sio karama yao, sio kasirikie, sio hawakuitwa kwa kazi hiyo. Unaambiwa ubatizo kwa jina la Yesu, unaambiwa utafute Roho Mtakatifu. Ukifungua Biblia kusoma unapata usingizi. Ukisoma Biblia unapata simu, unapata kuitwa kwenye kazi, mtoto analia. Unataka labda unaona unataka amani katika maisha yako. Ndoa yako haina amani. Unavyozidi kuomba ndio vita vinazidi. Mpendwa, kila kitu tunachokifanya hapa duniani katika safari na Bwana Yesu tunakipokea kwa imani. Unapokea wokovu kwa imani. Utavuka kutoka hapo ulipo hatua moja kwenda nyingine kwa imani. Sasa twende kwenye kitabu cha ambacho wengi tunapenda kukitumia tukitaka kusoma mambo ya imani. Waebrania 11. Ukianza na kuanzia mwanzo, ningekushauri soma hii yote. Chukua Biblia, kitabu chako, daftari lako la Biblia lenye ganda gumu, wanaliita leja. Wanaojiunga na kundi la kujisomea Biblia la Jesus Reigns Restoration Ministry, tunawaambia tafuta daftari, tafuta na Biblia. Biblia ile agano la mwanzo kabisa, lile tafsiri ya mwanzo, manake za siku hizi zimechakachuliwa kidogo sana. Hebu tufungue Biblia pamoja. Waebrania 11 inasema, basi kwa imani, basi samani, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana.
Ina maana unamtegemea Mungu kukubadilisha maisha yako katika mambo yote unayofanya. Mtu wa Mungu, kipaumbele chako kiwe ni kwamba ukifunga macho saa hii, dakika hii, unaishia wapi? Unaenda jehanamu au unaenda mbinguni? Watu hawapendi kuhubiri hiyo topic. Watu hawapendi tuzungumzie hiyo topic. Lakini hiyo topic ni ukweli. Kwa sababu watu wanaaga dunia kila siku itwayo leo. Hakuna mtu anaweza akasema mimi najihakikishia leo hii siku ni ya kwangu nitaimaliza salama. Hakuna. Tukifungua macho asubuhi ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo katika changamoto zako zote, mtu uliokoka, ninaongea na yule mtu aliyeokoka, anatembea safari ya kwenda mbinguni. Katika changamoto zako zote, ukiamka asubuhi, kipaumbele ni kwamba Bwana Yesu leo. Unaanza kusema na Yesu, Bwana Yesu asubuhi. Bwana Yesu leo. Na kumbuka tunafundisha usali kuanzia usiku saa 6, kati ya saa 6 na saa 10 asubuhi hapo. Muombe Roho Mtakatifu akuoneshe ni wakati gani wewe kwako unafaa. Unaamka wima hivi. Kama upendi kuomba gizani, washa taa. Kama ukiwasha taa utakwaza watu, kaa kwa imani. Simama, omba. Usiogope kitu chochote, omba. Mtaani kwako kuna wachawi, omba. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unamwambia kipaumbele, Bwana Yesu leo nataka nikupendeze zaidi, ninataka nikutii zaidi, ninataka kujua neno lako zaidi. Neno lako ndio njia ninayotaka niende. Sasa ukishasema hivyo, mtu wa Mungu, ujue upambane na zile changamoto zinazokuzuia usisome neno, zinazokufanya eti huko uwe busy unakimbia kwenda kwenye shughuli zako, hujasikiliza neno, hujasoma neno, hujaomba, hujakabidhi siku yako kwa Bwana. Unaona watumishi wa Mungu wanaoelewa hii siri wanafundisha waumini wao, fanya ibada nyumbani kwako asubuhi, kama ni watu wa pale ndani, kabla hamjatoka. Tena mkishafanya ibada, tenga kiasi cha sadaka kutokana na uwezo wenu. Kama mko nchi ya nje, dola kadhaa kwa siku, yani ile ibada na iwe ni pesa ambayo ni ya kumheshimu Mungu. Usimtupie Mungu chenji. Hutafika mbali kwenye eneo la uchumi na haimbariki Bwana. Utajikuta umemkosea Mungu. Unafanya ibada yako, unatoka. Kila siku ukitoa kipaumbele hicho, unasikia hapa neno natuambia imani ni mambo, ni hakika ya mambo una hakika kwamba ukimshika Bwana Yesu, ukishika neno lake, priority ya kwanza ni kwenda mbinguni. Sasa mambo mengine, yale mambo unayoyaombea, watoto wako watabadilika, ndoa unayoitegemea utapata, utampata mtu aliye sahihi, bila haraka, bila kuwa na shauku na bila kusukumwa na tamaa ya mwili. Maanake ni hapo huwa kuna hatari sana. Mtu aliyeokoka, shetani anakusubiri akuunganishe na mtu asiye sahihi, aharibu maisha yako moja kwa moja. Yaani utaingia mbinguni kwa machozi, utaingia mbinguni chupuchupu kwa mateso utakayopitia. Haya, kwenye uchumi unategemea Bwana Yesu akuongoze. Nitafanyaje hapa leo nipate kipato? Kwenye biashara yangu, kwenye kazi, Mambo ni mengi. Kwenye huduma walioitwa huduma. Huduma simaanishi kwamba mwanamke uwe na kanisa. Ninamaanisha huduma zile ambazo Mungu amekuitia, kushuhudia mtu, kusaidia wenye mahitaji, kuwaombea watu wanaohitaji maombi. Kila mtu amezungukwa na watu wanaohitaji maombi. Ukianza watu wa nyumbani kwako, watu wa familia yenu, watu wa mtaani kwetu, watu wa kanisani kwenu, watu unaowafahamu, mlienda nao shule, unawafahamu kwa njia moja na nyingine. Tengeneza list, unaombea watu. Kwa hiyo kwa imani, yani muombe Mungu akupe imani thabiti. Tukiendelea kusoma mstari wa 3 wa Waebrania 11 inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Unaona, imani ndio inaumba wazo. Ukipata wazo la kitu, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi, litengeneze. Kuna mtu anaweza akawa anaishi sehemu ana mapambano sana. Kila akiomba mpango wake kwa sauti hivi, mambo yake hayaendi. Ina maana huyo mtu, omba kimoyomoyo. Usipende kutangaza mipango yako sana.
Ukiongea na watu ni wachache, na kisha unapoongea naye amekuzunguka, kwa sababu wengine wako kwenye mahali pabaya sana. Kila akijaribu anaanguka chini. Yaani akijaribu kuvuka, anajaribu kufanya biashara inakufa. Akijaribu kufanya kujenga mamalizi. Akijaribu, akishika tu pesa, magonjwa, matatizo yanakuja. Hiyo kuna solution zake tutaongelea. Lakini kumbuka Bwana Yesu akikukuta mahali, amekukuta mahali fulani, ni kwa imani utavuka pale. Lijue neno, pata mafundisho mazuri, ila kuwa na imani thabiti kwamba Bwana Yesu anaweza kukutoa pale. Tunaendelea kusoma kwa imani. Mstari wa 4, Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Mpendwa, sadaka zinanena, dhabihu zinanena. Hata siku moja usidanganyike kwamba ukitoa sadaka, eti unatoa sadaka afu unaanza kuchunguza mchungaji yule anafanyia nini. Wewe umetoa as unto the Lord, tunaita. Umetoa kwa imani, umetoa kwa Mungu. Acha Mungu atashughulika na mchungaji. Hakikisha uko kanisa sahihi, wanahubiri utakatifu, wanahubiri mambo ya dhambi, wanahubiri mambo ya jehanamu, sio mambo ya mafanikio tu peke yake. Watu wanavaa kwa heshima. Mpendwa, kuna makanisa ya watu ambao wanajiita wameokoka lakini bado hawajafunuliwa vizuri ni nani ataingia mbinguni. Wengi hawapendi kuongea hayo mambo, lakini tutaongea tunachokielewa. Yaani wengine mabadiliko yamekuja kwenye maisha yetu, tuna shuhuda nyingi mno baada ya kufanya mabadiliko. Mtu anaweza akatuona hivi akasema huyu mbona ameonekana mzee, mbona huyu ameonekana mshamba, aache paki tena makeup, sijui afanye manywele. Kumbe hivyo vitu kuna maroho zinabeba. Nywele zozote feki unazoweka kwenye kichwani kwako zinakuja na maroho. Hujui nani alitengeneza, unasema zimetengenezwa kiwandani, sio human hair. Unajua zimetengenezwa, zimesemewa nini? Unajua zina maana gani? Unajua unachoongea unapovaa vitu vya vile? Kitu chochote ambacho sio natural unajiweka usoni, unajua maana yake? Leo nilikuwa nashuhudia mpendwa mmoja, tunashauriana vizuri. Nikamwambia unajua watu wengi, Roho wa Mungu kuna wakati alikuwa ananisemesha, anasema wacha watu watakubishia sana ukianza kuhubiria mambo ya mapambo ya wanawake, hasa watu ambao wa nchi za nje huko mnakoishi. Kwa sababu watu wanasema watu wananililia sana hizo nchi za nje. Watu wanaenda, watoto huko wanaharibika, ndoa zinavurugika. Lakini mtu ananiomba, anamuomba Mungu, hajui amevaa vitu vya shetani. Kwa nini shetani asiwe na haki ya kumsumbua vitu vingine? Kwa hiyo Mungu anajibu maombi, lakini mengine shetani ana haki ya kuzuia kwa sababu amevaa vitu vyao. Bwana Yesu atusaidie. Nazungumzia anzia na pale ulipo. Kwa hiyo mpendwa, anza na pale ulipo. Angalia ratiba yako, unaamkaje? Unatumiaje muda wako? Unaongeaga na nani? Unaongea maneno gani? Unawaza mambo gani? Muombe Bwana Yesu, mruhusu akubadilishe hatua kwa hatua. Mstari wa 6, mstari wa 5, kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Mpendwa, hapo ulipo, nimesema ujumbe unasema anzia hapo ulipo. Anza kwa kusema mimi nitampendeza Mungu. Mpendwa, sikufichi, kumpendeza Mungu kuna gharama. Kuna gharama. Kama hujalipa gharama fulani ya kujinyima kitu fulani. Tumeambiwa tukiamka kila siku tubebe msalaba tumfuate. Wewe una msalaba unaobeba. Unataka kuishi maisha tu unavyoona wewe, unavyopenda wewe. Mpendeze Mungu. Uone mambo yako yanafunguka, uone watoto wako wanafunguliwa. Tunataka tuwe tayari kwenda mbinguni kila sekunde. Ndio sababu kubwa ya kila kitu tunachokifanya kama watu tuliokoka. Unampendeza Mungu sababu ya kwanza, kwa sababu yeye anastahili. Kwa sababu yeye ametupenda, akajitoa kwetu kabla tuko na dhambi hatustahili kabisa. Sasa pia unampenda Mungu uweze kuingia mbinguni. Alafu unampendeza Mungu ili nini? Akuone huyu ni mtu wangu, huyu ni mwanangu. Akutengenezee njia wakati una safari ya kwenda mbinguni. 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mpendwa, kuna thawabu. Kuna thawabu. Tii maneno ya Mungu anavyosema. Kwa hiyo ina maana chimba, fanya uchunguzi, tafuta neno. Acha wahubiri wanaochekesha tu. Hanukuu mstari wote, achana nao. Achana nao. Kwanza unajiweka hatarini. Ukienda kwenye kiti cha kwenye sehemu ya hukumu siku ya mwisho, utaulizwa, utachezewa video ya kila kitu, maisha yako kuanzia mtoto mpaka saizi, yale mambo ambayo hujatubu utaoneshwa, yale mambo ambayo kutengeneza. Kuna mtu alikuwa ananibishia sana, kutubu tu kunatosha, ukitubu kwa Mungu inatosha. Sasa wanasahau kwamba kuna watu wameoneshwa kwamba usipotengeneza utaulizwa pale mlangoni. Na ukitengeneza ni ngumu kurudia rudia dhambi. Ukitengeneza ni ngumu kurudia dhambi. Mtu anakudai, umemkwepa, mtafute, mwambie ninajua nina deni lako, sasa hivi bado ninatafuta. Na kweli utafute kweli, unaandika watu wote wanaokudai. Kwa sababu kama kuna sababu nyingi, kuna vigezo vingi vya kuingia mbinguni. Ila ninaanza kukufundisha, kukuelekeza dadangu na ndugu yangu, hapo ulipo, mama yangu mpendwa, hapo ulipo, anzia hapo hapo. Ukianzia hapo, ukampa Mungu kipaumbele, ukampa Bwana Yesu kipaumbele, utaona unaanza kupiga hatua. Na usikatishe tamaa na kuona kwamba hakuna matokeo, hakuna majibu, mambo yanachelewa. Watoto unavyoomba ndio wanazidi kuvurugika, unavyoomba ndio mume anazidi kuleta fujo. Unavyoomba ndio uchumi unazidi kuwa mbaya. Wewe omba, mwambie Bwana Yesu, hata kama usiponijibu mwaka huu, mimi nitaendelea kukuita wewe ni Mungu, nitaendelea kukupenda, nitakutumikia, nitaomba kwa wanaohitaji kuomba, nitatoa zaka zangu, sitakuibia, nitatoa sadaka, nitasaidia wenye shida. Wewe endelea kumshika Bwana Yesu. Ninakupa nguvu ya kwenda mbele. Anza hapo hapo ulipo. Inuka, songa mbele kila siku. Nilikuwa na mchallenge mtu leo, nasema kuna wale ambao katika dini yao wanasali mara 5 kwa siku. Tusikubali kuishia hapo tu tunasali mara 5 kwa siku. Ina maana kwenye simu weka alamu. Unaomba, unaanza, unatubu. Bwana Yesu, naomba unisamehe mawazo, maneno na matendo. Nisamehe na kunitakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu. Unashukuru Bwana Yesu, mpaka dakika hii kwa kweli umenisaidia. Kuna kitu hiki na hiki hakijatengemaa, kuna kitu hiki na hiki hakijaenda vizuri, lakini nakushukuru. Angalau nina pumzi ya uhai. Ninaweza nikashughulika na vitu vyangu, nikatembea, nikajihudumia mwenyewe. Mshukuru kwa kile ulicho nacho. Mshukuru kwa pale alipokukuta. Mshukuru kwa kile ulicho nacho. Watoto wako wanasumbua, lakini angalau ni wazima, wana afya. Mume wako anasumbua, lakini angalau ana nini? Anakuja nyumbani. Kuna siku anakula chakula chako, siku zingine hali chakula chako. Kuna watu wanapitia mambo magumu sana, lakini mshukuru Mungu kwa kila ulicho nacho. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuletea ujumbe mfupi tu hapa, kukupa moyo mpendwa. Usichoke, tafute Yesu, soma neno. Mkaribishe Roho Mtakatifu awe rafiki yako. Mpendeze Mungu kwa gharama yote ile. Marafiki wa kupiga nao umbea, achana nao. Vikundi visivyokuwa na maana, achana navyo. Hata kwenye magrupu ya watu waliookoka kuna vitu vinarushwa havina maana, usifungue. Wewe endelea mbele. Kule kuna watu wengi wanamtafuta Mungu na wao. Unajua tunachopigania watu wa Mungu tuliookoka, tunatafuta kuingia mbinguni. Lakini wakati unasubiri kuingia mbinguni, ishi maisha ambayo Bwana Yesu amekujalia kuishi. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa uaminifu, fanya maendeleo. Kama una neema ya kusoma, endelea kisomo. Kama una neema ya kujenga, jenga. Kama una neema ya kulima, kufuga, fanya yote hayo. Lakini kipaumbele ni umpendeze Mungu. Ina maana utafanya vitu kwa uaminifu. Hautadhulumu mtu, hautatoa hongo, hutapinda kona, hautagushi. Ni hivyo mpendwa. Anza hapo ulipo. Bwana Yesu akubariki sana. Ngoja nikuombee na tutaonana kwenye ujumbe unaofuata. Mtakatifu, tunasema asante kwa ujumbe umetupatia. Tumepata moyo wa kusonga mbele. Tuanzie hapa tulipo. Hapa ndipo ulipotukuta Mfalme. Huyu anayesikiliza, kuna mahali umemkuta ulipomwokoa. Kuna mapito amepita. Bwana, msaidie asonge mbele kutoka hapo kwenda hatua nyingine.
Wakati anasonga mbele, akumbuke inatakiwa atunze utakatifu, inatakiwa akutafute kwa bidii, inatakiwa akuabudu kwa roho na kweli, inatakiwa atafute Roho Mtakatifu awe karibu naye, ili ikitokea aidha unyakuo umefika au umemwita mbele ya kiti cha hukumu, Bwana Yesu asije akaikosa mbingu. Mfalme, hata mimi ninayetoa somo hili ninakusihi, nisaidie, nikutumikie zaidi, nikupendeze zaidi, nikutafute zaidi, nikujue zaidi. Na Bwana Yesu, kila wakati niwe nikijitathmini niko vipi na wewe. Bwana, kumbuka wale wagonjwa, kumbuka wenye shida mbalimbali, kumbuka wenye changamoto mbalimbali. Bwana, wapiganie waonekanie. Tunakushukuru, tunakubariki na kukutakasa. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Amina. Pendwa, asante sana kusikiliza ujumbe huu. Iwapo utahitaji kujiunga na kikundi cha kusoma Biblia, linki zetu unaweza ukaona linki zetu zingine labda hazifanyi kazi. Kama haifanyi kazi, tutafute kwa Facebook, hata bila wewe kuwa na account. Ukigoogle tu Facebook Jesus Reigns Restoration Ministry, acha huko ujumbe, au kuna linki mpya nitakuwa nimeweka kwenye chini ya hii video, kwa sababu kuna watu wengine hawana hofu ya Mungu, waliingia kwenye hizo link wakaanza kurusha mapicha yasiyofaa. Kwa hiyo ndio maana tumebadilisha linki zetu. Ila usikate tamaa, tutakuja tutaangalia nani yako hapa, message yako. Ukienda Facebook kule unaweza ukaacha namba yako kwenye Messenger, tutaikuta, tutakupokea, tutakaribisha. Ila kuwa mwangalifu hata kwenye hizi comment hapa, usiweke namba yako ya simu. Wewe tujulishe tu kwamba unatafuta na link, labda inawezekana link ni ile ya zamani haifanyi kazi. Kwa hiyo tutajitahidi kuweka link mpya ili usipate tatizo lolote kuingia kwenye mawasiliano. Ukija kwanza unaingia grupu la mapokezi, tunahakikisha wewe ni mtu sawa, maanake kuna watu ambao hawana imani wanakuja kuleta vurugu. Barikiwe sana, asante sana. Amen.